Aluta continua. Victory is certain. Victory is assured. A luta continua. The struggle continues. The struggle continues. The struggle continues.
We are peaceful.
The struggle continues. Release our people.
Kenya ni home. Kenya ni home.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Omtatah kuweza kukamatwa maandamano upande wa Nairobi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Omtatah amejipata taabani zaidi na zaidi baada ya kuongoza maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea wana Gen Z upande wa Nairobi. Kumbuka ni maandamano ambayo wana Gen Z wanauliza serikali iwache abduction ama utekaji nyara. Basi leo amejipata taabani baada ya polisi kuweza kumkamata na kuweza kumbeba na kwenda naye. Amebebwa na wengineo ambao walikuwa kwa gari, huku wana Gen Z bado wakizidi kubakia upande wa Nairobi wakiandamana, wakiitisha wenzao waweze kuachiliwa. Wameonekana wakipiga mayowe, ila wale polisi ambao wamemshika Omtatah wameonekana kutomwachilia na baadaye kuenda naye, huku Gen Z wengine wakionekana kuweza kutoweka. Hizi ndio video ambazo zinatufikia upande huu, ambapo Omtatah ameweza kukamatwa na kuenda naye na maafisa wa polisi. Omtatah amekamatwa. Kumbuka Omtatah ni mtu ambaye amekuwa akiteta zaidi na kupinga utekaji nyara. Kumbuka amekuwa na mtu wake wa karibu ambaye anajulikana kama Kibet. Kibet ambaye aliweza kutekwa nyara baada ya kuweka video ama kutumia picha ambazo zinamhusia Kasongo, na baadaye hivi jana wakawa na mkutano na baadaye Kibet akawa hapatikani, ambapo Omtatah anaamini Kibet basi huenda alichukuliwa na kupelekwa mahali ambapo hakujulikani. Kumbuka leo wana Gen Z wamejaa town na kuapa kuendelea na maandamano. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Aluta continua. Victory is certain. Victory is assured. A luta continua. The struggle continues. The struggle continues. The struggle continues.
We are peaceful.
The struggle continues. Release our people.
Kenya ni home. Kenya ni home. We shall overcome. Tuko katika mikono ya mabeberu. This is the colonial system. Hivi ndio mkoloni alitaka mkuwe mnafanya. Unadhulumu Mkenya mwenzako kwa sababu anatetea haki yake. What are you doing? Kuja naenda wapi? Kuja naenda wapi?
We are peaceful. Kwani lazima upande? Lazima upande.
People power!
We are peaceful.
People power! We are the people. Respect the constitution.
Aluta continua. The struggle continues to victory. Yes, Ruto, your days are numbered. We are coming for you. We are coming for you. You are a coward. You have nowhere to hide.
Ruto, you are a coward.
You have nowhere to hide.
Ruto, you are a coward.
You have nowhere to hide.
Ruto, you are a coward.
Come for you.
Ruto, you are a coward.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously.
And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, to the government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatue.